Yes, ni usiku wa kumbukizi kwa siku ya kuzaliwa kwa Keti ama Kathe. Kwa wale ambao watazamaji ambao wametazama tamthilia ya Dunia, bila shaka watakuwa wanamfahamu. Kwenye season 1 ameonekana completely, lakini kwenye season 2 ameonekana kwa uchache. Mwisho wa siku tunasema kama vile yupo jela. Leo anaazimisha kuzaliwa kwake. Wasanii wenzake, wafanyakazi wenzake, ndugu zake, marafiki wengi wamefika. Miongoni mwa warembo ambao na wenyewe wamesema mimi silali, wacha niende kushuhudia kile ambacho kinatokea, ni pamoja hapa na Joa. Kama umetazama season 2 hii ya Dunia utakuwa umeona ile kule ambapo MUDDY MUZUNGU amehamia mara baada ya kuweza kukimbia kule alipokimbia, kama sio kuhama, ameenda kwenye nyumba fulani hivi kuweza kutafuta msaada. Mwisho wa siku kajipendekeza pendekeza, anaonekana kama vile amesaidiwa, amevishwa na mavazi, mwenye nyumba akaja akatambulishwa yule kama kaka. Huyo ndio mrembo ambaye anaonekana kama vile kwa sisi tunatazama watazamaji sasa hapa, siendi kama mtangazaji, naenda kama mtazamaji, anaonekana anakuja kuwa mrembo ama mpenzi wa MUDDY MUZUNGU. Hivi ni kweli uongo?
Sijui.
Wewe ukitazama vile ambavyo MUDDY MUZUNGU yupo, alafu ndo mwandishi akakuchora kwamba aje kuwa mpenzi wako, utakubali ama utamkataa?
Siwezi kukataa sababu ni kazi. Kwa hiyo atakavyotaka ndio nitakavyofanya.
Kuna watu ndo mara yao ya kwanza kukuona kwenye season 2, bila shaka season 1 hujaonekana, si ndio? Tuambie sasa jina kamili ambalo wazazi wamekupa tofauti na ile ni lipi?
Majina yangu matatu ni Joel Ramadhani. Ndio majina yangu.
Ilikuwaje hadi ukaingia kwenye Dunia?
Hamna, ni connection.
Ndio hiyo connection nataka mimi hiyo. Nani ambaye kakuconnect mpaka mwisho wa siku tumekuona kwa Babaasma?
Babaasma.
Wow. Ilikuwa ni ulichukia ama ni furaha kiasi gani kuona unakwenda kushiriki kwenye tamthilia ya Dunia?
Nilifurahi, afu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo kwangu haikuwa hata ngumu.
Kuna namna yote unahisi Dunia lakini ulikuwa msanii ama ulikuwa sio msanii?
Ndio.
Ndio nini?
Niishi kuwa msanii.
Yaani manangu hadi unaitwa kuja kushiriki kwenye Dunia, ulikuwa unaigiza ama ulikuwa nyumbani tu? Akaona kama mbona kama sura yake anaweza kuigiza ndio maana akakuita.
Nilikuwa nyumbani, afu nilikuwa kwetu. Kwa hiyo mimi nikaitwa tu nikaja.
Ulishawahi kuigiza kabla?
Hapana.
Hapana. Uliwezaje sasa kuthubutu kukubali vile ambavyo Babaasma amekuchora na ukaweza kuigiza hadi hivi tunakuona?
Nilikuwa napenda, kwa hiyo haikuwa ngumu na wala haikunitesa. Ilikuwa rahisi sana. Kwa sababu kitu unachokipenda ni rahisi kukifanya.
Ile siku ya kwanza unafika location ilikuwaje? Natamani nipate feeling zako. Ulitamani kulia? Ni moment fulani ambayo ni happiness kuona watu ambao ulikuwa unawatazama ama ulikuwa una feel vipi hasa?
Kulia tena. Mimi nilifurahi. Nilifurahi kuwaona wote ambao nilikuwa natazama afu nilikuwa nawapenda.
Jasho lilikutoka.
Ilikuwa ngumu. Ila nashukuru Mungu. Niko vizuri.
Mbona mule kwenye kuigiza mbona sio mpole, lakini hapa kama vile mpole mpole, unaogopa nini?
Hapana.
Wewe mwanangu muone kama ni mpole mpole hivi, huyu sio mpole. Hadi wewe unanichanganya.
Mood tu.
Una mood mbaya?
Hapana.
Si siku ya kuenjoy leo imekuwaje imekuwa hivyo?
Niko sawa.
Sawa. Tuzungumzie Dunia, wewe unahisi kwako ni Dunia ni maana yake nini? Sio uko umenielewa?
Dunia imebeba vitu vingi. Ndio maana ikaitwa Dunia. Hamna kitu kimoja pale. Vitu vingi vinafanyika na watu pia wanaviona. Ndio maana kila kukicha dunia haikai sehemu moja. Lazima, ndio maana ya dunia.
Dunia kwako ni nini?
Dunia kwangu ni sehemu ya maisha yangu naweza nikasema.
Na namna yote ambayo imekupa umaarufu ama unazidi, yani kama vile jina lako linazidi kushuka wewe kushiriki kwenye Dunia?
Hapana. Sidhani kama kuna mtu alikuwa ananijua hata kabla. Wewe ulikuwa unanijua? Sasa.
Kwa maana yake nini?
Maana yake watu wanazidi kunijua na wanazidi kuona ninachokifanya.
Nyumbani wanasemaje?
Wanafurahi.
Kukuona unaigiza. Majirani hivi vidole mtaani wanakusemaje?
Kwa majirani sijui sasa.
Kwa karakta ambayo umeibeba wao wanasemaje?
Wanapenda.
Kama ni issue kubadilika wanakwambia wala ongeza kitu fulani au ufanye hivi.
Nadhani Mimi mwenyewe ndo nahitaji kujiupdate kila siku. Lakini wenyewe kwa sababu hawajui kuniona kwa wenyewe wanasema tu sawa. Mimi mwenyewe ndo najua jinsi gani ya kufanya kipaji changu kila siku kizidi kukua.
MUDDY unamwonaje sasa?
Namuonaje?
Muonekano wake, jinsi alivyo, pombe zake zile.
Namuona yuko sawa.
Mbona sasa mmemwambia abadilishe nguo vile, anyoe, abadilike? Kwa nini sasa mnamuona mko safi naambia abadilike?
Sasa ndo inavyomtaka awe hivyo. Kama atatakiwa kurudi kwenye ulevi, mtamuona kwenye ulevi.
Unafurahi kumuona kwenye hali gani? Ni ya ulevi au hii ya sasa hivi?
Ya sasa hivi.
Kama ndo akiamua kukuchora sasa kwa mpenzi wako, unahisi atakuwa anakufaa kweli vile alivyo na mambo yake?
Atafaa.
Mnakwenda kumpangia au ndo mtaendelea kukaa naye pale pale?
Hata sikashapangiwa.
Yaani nisikia pale mwenye nyumba mara mwisho anasema itabidi tukakupangia kule, utakiwa kukaa na dada zako.
Kashapangiwa.
Tunawaambiaje mashabiki sasa, watarajie nini kutoka kwako, labda wewe na mahusiano yako wewe na MUDDY labda?
Hapo kwenye mahusiano sijui ila atarajia vitu vizuri. Na mimi kila director anachokipanga ni kizuri.
Lakini anakwenda kuwa mpenzi wako.
Sijajua. Ikiwa mpenzi wangu mtaona.
Sasa mbona unamsaidia saidia vile afu dada yako unamwekea roho mbaya?
Kwani kumsaidia mtu, si unamsaidia hata mtu yoyote?
Unamsaidia, kuna muda unamwangalia kabisa macho ya matamanio.
Hapana.
Sasa tunaambia nini mashabiki, labda watu ambao wanapenda kile ambacho nakiigiza?
Tunawapenda, wazidi hivyo hivyo kutusapoti. Wenyewe wanaiona Dunia season 2 ilivyokuwa ya moto. Yaani na bado.
Kuna mengine mapya yanakuja?
Mengi sana. Mengi mtaona.
Haya, asante.
Haya, asante.
Marahaba, mambo.
Unahisi unastahili lakini shikamoo kutoka kwangu?
Nastahili.
Hamna, kuna 40 ngapi?
45.
Ah, kweli shikamoo ya pili.
Marahaba.
Mzima lakini.
Mzima.
Sawa, kwa nini wanakuonea sana, wanakupa sini za ukali ukali kila sehemu?
Mimi nahisi wameamua tu kwa sababu naweza popote, lakini wenyewe wameniona mimi nacheza kutokana na aina story. Kwa unapotaka ndivyo hivyo na mimi nataka.
Kuja kwenye Kombolela hujapoa, mnaenda kumsumbua tu baba mwenye mtoto yule. Ukija huku mnagombania mume hadi nikasema ah, huyo mama ndo maisha yake. Kawaida wewe ni upoje? Ndo upo hivyo, umezaliwa hivyo, umekulia hivyo, unaishi hivyo mtaani kwako, ama ni sini tu ambayo hawa madirector wanakugea?
Ni sini tu ambayo madirector ananigaia.
Kiuhalisia Mima ipoje?
Mima sio msichana. Mima ni mwanamke. Mima ni mtu ambaye hana mambo mengi.
Mimi nakuona.
Yeah.
Watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Umekuza?
Sana.
Kwa miaka mingapi?
Mwanangu? Miaka 2.
Miaka 2. Kwa hiyo umekuza. Mungu.